Inahusu vita ya Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yetu tunayopitia, tunapitia changamoto nyingi, tunapitia vita mbalimbali nyingi tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi leo nakuja kuongelea vita ya Yusufu. Vita ya Yusufu ni vita ambayo inahusu mambo ya umiliki na mtawala. Yusufu alipitia yote aliyoyapitia hayo tunayoyaona katika maandiko matakatifu ni kwa sababu tu ya umiliki, hatima na utawala wake ulikuwa ni mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Nikisoma katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 37 na mstari wa 5 na kuendelea, neno la Mungu linasema, Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zake walichukia kwa sababu ya hiyo hatima yake, kwamba Yusufu miliki yake ilikuwa kubwa, hatima yake ilikuwa kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo naongea na wewe. Yusufu ni wewe leo. Inawezekana na wewe Mungu amekuonyesha hatima yako ilivyokuwa. Bwana asifiwe. Na haujui kwa nini unapitia magumu hayo. Bwana asifiwe sana. Unapoona unapitia changamoto kubwa, changamoto haziishi. Inawezekana mwingine, tangu mimi nimjue huyu Yesu ama tangia niko utotoni, maisha yangu ni mateso, maisha yangu ni dhiki, maisha yangu ni kuonewa, maisha yangu ni kusimangwa. Kumbuka tu katika vita ya Yusufu kuna mambo mabaya mengi sana utakutana nayo. Bwana asifiwe. Unachotakiwa tu kujua ni kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Yusufu hakuwa mtu wa kawaida. Yusufu alikuwa ni mtu bosi wa nchi fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika ya maisha utapitia yapitia, lakini Mungu hawezi kukuacha. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu na yote aliyopitia, lakini Mungu hakuwahi kumwacha, wala yeye Yusufu hakuwahi kumwacha Mungu. Tunaona Yusufu alipelekwa hadi gerezani, alitaka kuuliwa, alisemewa mengi uongo, alisingiziwa, lakini katika yote hayo Yusufu hakuwahi kumkana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana atukuzwe sana. Na wewe leo nakusihi na nimekuja nikutia moyo. Wewe unayepitia magumu, usikate tamaa. Usije hata siku moja ukate tamaa. Nakumbuka vita hii ya Yusufu, wanaokuumiza ni wale ndugu zako, yaani mtu wako wa karibu unayemwamini, unamwambia siri zako zote, ambaye unajua kabisa huyu ndo atanisaidia, ndo huyu anayekuangamiza, ndo huyu anayekuwazia mabaya, ndio huyu ambaye hataki wewe ufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unachotakiwa kujua, hatima yako ni kubwa. Kwa hiyo jiepushe na watu wasio wa muhimu. Haijalishi hata kama ni ndugu zako, haijalishi hata kama ni baba yako. Kumbuka, shetani haogopi kumtenda baba yako ili tuwe kudhoofisha, ili mradi tu usitimize kusudi la Mungu, ukate tamaa na uishie njiani. Naongea na wewe leo, Mungu anasema na wewe kwamba usije ukadhubutu kukata tamaa, acha kabisa. Haijalishi kuna watu wengi tu wako hata makanisani, unakuta hata baba mchungaji anatumika kudhoofisha wewe. Baba mchungaji ni binadamu, ni binadamu, anaweza akatumiwa na adui pia kukufanya tu wewe usiende. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mimi nacho kuja kusema na wewe kwamba usiwachukie hao watu, usiwaweke moyoni, bali jua wao wanatoka kuwa tu ni daraja la wewe kupeleka kule ambako Mungu amekusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi unapitia nini, haijalishi unaona nini, jua tu Mungu yuko pamoja na wewe. Na katika ya maisha, hatima yako ikiwa ni kubwa, vita hayo huwa ni kubwa.
Bwana Yesu asifiwe. Utapitia vita yoyote ile, lakini Mungu haruhusu waguse roho yako mpaka kusudi la Mungu litakapotimia. Bwana asifiwe. Na natiwa moyo na maandiko matakatifu yote Yusufu aliyoyapitia, aliyoyatendewa na ndugu zake. Tungekuwa sisi binadamu wa sasa hivi tungesema utaona utanijua mimi ni nani, lakini kwa sababu Mungu alikuwa ndani ya Yusufu, Yusufu yote alitake ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Haisha tunaona pitia nini, take easy. Wewe jua tu kwamba ndani yako una Mungu katika maisha yako yoyote unayopitia, Mungu yupo na wewe, hata kuacha. Na cha kujiuliza, Mungu alikuwa pamoja na Yusufu, lakini kwa nini aliruhusu yapitie? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu huwa anaruhusu haya yote tuyapitie kwa sababu Mungu ili atuamini lazima tutesti kwanza. Hata dhahabu ili iwe safi lazima ipite kwenye moto. Bwana Yesu asifiwe. Ili baadaye Mungu akija kukufikisha kwenye hatima yako nzuri, ajivunie. Mungu ana tabia ya kujivunia sisi tunaomtumainia. Ana tabia ya kujivunia sisi. Tulisoma hata katika Ayubu, Mungu alikuwa anajivunia kwa Ayubu. Tunatakiwa tuwe majasiri kama Yusufu. Yusufu alipitia mengi, alisingiziwa. Ningekuwa mimi ningejitetea wapi na wapi, neno yangekuwa mengi, lakini sijui kama Yusufu alijitetea kivipi, lakini najua alijaribu, lakini mpaka akafikishwa gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Na kosa hakufanya. Bwana atukuzwe. Kwa sababu vita ya Yusufu ina tabia ya kuletewa vitu ambavyo hujavifanya. Unasingiziwa, vinatengenezwa kitu ambacho kinaendana na ukweli na uhalisia.